Maki alimwambia kijana, nipe mkono tushindane. Nakwambiaje? Nipe mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kwa uchawi, uniwezi kifedha.
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki.
Wengi wamemuona Harmonize kama anatafuta kiki hivi kupitia Diamond Platnumz.
Yaani Harmonize atafute kiki kupitia Diamond.
Sasa Harmonize bila Diamond Platnumz hawezi kwenda popote pale kwenye game.
Asubutu, asubutu. Apokee simu. Na mimi nimemwambia Harmonize, weka video call. Weka video call.
Yeah, walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamziki Harmonize bwana, baada ya kupanda jukwani akiwa na mrembo wake Posh Queen, Harmonize akasema kwamba kiukweli wiki hii ni lazima nimpandie hewani, nimpigie simu mwanamziki Diamond Platnumz kwa sababu nampenda sana, lakini pia huyu ndiye mwanamziki ambaye amepeleka game ya mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi, lakini pia ni vyema wasanii ama wanamziki kusapotiana. Lengo kubwa ni kuupeleka mziki international zaidi. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Imekuwaje Harmonize anazungumza mbele ya mpenzi wake Posh Queen kwamba wiki hii ni lazima ampigie simu Diamond Platnumz? Sasa nikaona nije kwako Mr. Pimbi, umeonaje na umejisikiaje kauli hii ya Harmonize? Ni aje?
Harmonize ni muungwana.
Ni muungwana.
Harmonize hana ubaya. Hana uhasama na mtu, kijana wa watu, muungwana.
Okay.
Unajua ni ungwana.
Kwa hiyo ni uungwana huu.
Na Harmonize amewapigia kwa sababu wao wamebipu.
Sasa umembipu wapi sasa?
Alafu yeye akasema mmebipu we, mimi napiga. Yes, si mnataka kutrendi? Mimi napiga sasa.
Sasa Diamond amebipu wapi?
Hapa juzi katikati masekeche yamekuwa ni mengi. Mara Esma Platnumz kuolewa, mara hivi, mara hivi. Yaani hii yote walikuwa wanatafuta trending kuhakikisha wanaficha wimbo, nyimbo ambazo Harmonize amefanya pamoja na Marioo, lakini pia Harmonize amefanya pamoja na Ibraah. Lakini pia kitu kingine Harmonize ameshagundua wale ndugu zetu wa upande wa pili, wao trending yao ni Harmonize.
Ah, bwana we.
Nakwambia trending yao ni Harmonize.
Upande wa pili alikotoka kule Twiga.
Upande wa pili alikotoka kule Twiga. Sasa Konde akaona wao si wana trend kwa kupitia yeye, ngoja amalize mzizi wa fitina.
Upande wa pili bila Harmonize hawaendi mjini.
Wana trend saa ngapi? Angalia machawa wote wana trend kwa sababu ya Konde Boy. Bosi wao pamoja na mwanamke huku wote wana trend kwa sababu ya Konde Boy. Kwa hiyo Konde Boy anaenda kukata ile line ya trending kacha kacha. Alafu anakaa mzungu wa nne, anachora nne, alafu anaambia haya trendini sasa.
Kwa hiyo ndio kinachoendelea sasa hivi.
Ndio kinachoendelea. Kwa hiyo Konde Boy anaenda kukata ule waya wa trending kwa sababu akishaondoa tofauti yake na Diamond, unafikiri Diamond ata trend tena?
Eh?
Akishaondoa tofauti yake na Diamond, unafikiri Diamond ata trend tena? Wale machawa wata trend tena? Brand ambassador watazipata? Sababu wale zile wanazipata kwa sababu ya Konde Boy. Mambo yataenda.
Kwamba Harmonize kisha akimaliza pale.
Sasa Konde Boy kashachungulia kaona hawa hawaendi bila mimi. Sasa saizi ni muda wa Konde Boy. Na ndio maana Konde Boy anaweka ile peace and love. Anamwambia bana, sasa wewe tayari kwenye destination yako umeshafika mwisho. Sasa hiki kijiti ni changu sasa mimi. Tuondoe ubaya, tuondoe fitina, tuondoe uhasama, nipe hicho kijiti mimi, niipeleke Bongo Flava Marekani, niipeleke Bongo Flava Australia, niipeleke Bongo Flava Ujerumani, Katari na Israeli.
Kwa hiyo lengo la Harmonize kutangaza kwamba atampigia simu Diamond Lengo ni kuchukua kijiti na wala sio nia ambayo yeye ameilenga.
Hapana, lengo ni kuchukua kijiti. Kwa sababu Diamond kile kijiti alikichukua kwa kina AY. Kina AY walikimbiza kile kijiti, pumzi kakata. Diamond akawauliza, bwana vipi ndugu zangu?
Mnaendelea.
Naendelea. Kina AY wakasema tumechoka, tumechoka. Akachukua kile kijiti Diamond. Kakimbia, kakimbia, pumzi imekata. Na yeye Harmonize anamwambia sasa, vipi Bigi, unaendelea? Nimechoka, nimechoka. Basi nakupigia kaka, nakupigia na naomba unipe hicho kijiti na mimi nipeleke sasa Bongo Flava duniani. Maana Diamond aliipeleka Bongo Flava Afrika, duniani, Ulaya, Amerika, Asia. Ndo nyakati za Harmonize sasa kuipeleka Bongo Flava huko.
Kwa hiyo Diamond mziki wake ameupeleka Afrika.
Hakuna asiyekuwa na mgeni na hilo. Linaeleweka.
Lakini ngoja Diamond, ngoja kwanza.
Nguvu ya Diamond iliishia
Diamond ndiye mwanamuziki wa kwanza kufanya ngoma na Rick Ross. Hiyo ni mbele ujue hiyo.
ni mbele. Zilitrendi wapi hizo ngoma?
Waka Waka hukuona ilikofika?
Waka Waka ilitrendi Afrika tu. Hiyo African Beauty ilitrendi Afrika. Hallelujah ilitrendi Afrika. Sijui Marry You ilitrendi Afrika. My Number One, hizo zote ngoma international za Diamond zilitrendi Afrika.
Utafanyaje ngoma na mwanamuziki kutoka Marekani alafu hiyo ngoma trend Afrika, kule Marekani is trend?
Kiingereza kibovu. Hey, Kiingereza cha kupachika pachika. This is that, that no. Kikaishia hapo. Sasa Konde Boy ndo amekuja na Single Again, amekuja na I Made It, zile ndo international songs. Sasa anaomba kijiti na ndo maana Konde Boy anampigia sasa.
Lakini Harmonize ndo huyo huyo ambaye aliongea kwamba mambo ya nipe mkono tushindane.
Si ndugu yako alisema nipe mkono tushindane. Uniwezi kiuchawi, uniwezi kiserikali, uniwezi kifedha. Sasa pumzi imekata, ile kauli iko wapi sasa? Ya ndugu yenu ile kauli tunaitaka. Maki alimwambia kijana, nipe mkono tushindane. Nakwambiaje? Nipe mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kwa uchawi, uniwezi kifedha. Haya, pokea simu ya Harmonize. Harmonize tayari kapiga simu. Pokea simu ya Harmonize.
Anasema wiki hii atapiga simu.
Apokee simu. Na mimi nimemwambia Harmonize, weka video call. Video call rekodi. Weka rekodi.
Mwamba aonekane pale.
Mwamba aonekane asikike. Na akupe kijiti na sisi tusikie kakupa kijiti.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize asipige simu aishie huko huko. Ni vyema aweke video call ionekane kabisa kwamba mwamba kapiga simu hewani.
Yaani video call, maka simu mtu anaweza kusema umeedit sauti nini? Tunataka video call. Harmonize piga video call baba.
Biga aonekane pale.
Bigi aonekane na virasta vyake.
Wengi wamemuona Harmonize kama anatafuta kiki hivi kupitia Diamond Platnumz.
Yaani Harmonize atafute kiki kupitia Diamond.
Sasa ndio hivyo Harmonize akaenda kuzungumza akiwa Moshi kule.
Harmonize kaweka bayana. Yaani ujue Harmonize ni sawa na Jah Rastafari, watu wa Jamaica. Hawatunzagi kitu rohoni, wao wanakiweka kitu hadharani.
Kwamba Harmonize bila Diamond Platnumz hawezi kwenda popote pale kwenye game.
Asubutu.
Ndio hivyo ameenda kuzungumzia akiwa Moshi, tena amezungumza jukwani mbele ya Posh Queen.
Butu.
Nitampigia bosi.
Subutu.
Nampenda sana Bigi.
We subutu. Sasa tunaomba, sisi tunaomba Diamond asijivunge, Diamond asiangalie simu ya Harmonize hivi, apokee simu. Sisi tunaomba wadau, Diamond tunaomba pokea simu ya Harmonize.
Sio kiki kwa Harmonize.
Kiki ya nini? Harmonize atapiga simu. Na mnamjua Harmonize anaga siri mtoto wa watu. Kile chote kilichoongelewa atakiweka bayana.
Kwa mambo atamwagika pale.
Mambo yatamwagika.
Mwijaku anasema kwamba Harmonize amechezewa akili, Harmonize amerogwa, ndio maana amezungumza haya yote. Labda wewe hii kauli ya Mwijaku unazungumziaje hii?
Harmonize hajalogwa.
Wengi wanamuona Harmonize kama kapigwa kiputi hivi.
Nasemaje Mr. Pimbi naongea? Harmonize hajarogwa.
Kuzungumza haya maneno.
Yaani huu ndio ukubwa. Ukisikia mtu kukomaa na kupevuka kiakili, ujue ndo kama hatua ambayo Harmonize yuko nayo.
Lengo la Harmonize ni kwenda kuchukua kile kijiti cha Bongo Flava ambacho kimemshinda Diamond. Yeye Harmonize anampigia Diamond achukue kijiti aipeleke Bongo Flava duniani.
Ndio lengo lake kubwa hilo.
Hilo ndio lengo la Konde Boy. Hajalogwa, hajasukumwa na mtu, wala hajashawishiwa na mtu, wala hakuna kitu chochote kilichomsukuma kufanya hivyo. Zaidi na zaidi ni kwenda kuchukua kijiti kile cha Bongo Flava ambacho Diamond alikuwa nacho. Sasa Harmonize anakitaka kwa sababu pumzi ya Diamond imekata kwenda kimataifa. Kwa hiyo Harmonize anachukua kile kijiti sasa kwamba bana kaka, pumzi yako imekata.
Lete kijiti.
Leta kijiti niondoke. Kwa hiyo Harmonize anampigia simu amuulize, Bigi uko wapi? Nataka hicho kijiti. Uliniambia tushindane, sikuwezi kiserikali.
Ya kwanza, wewe ulishawahi kumuona Diamond alimtaja Harmonize wapi mwaka huu?
Tena kwenye uzinduzi wakati anazindua Wasafi Festival alisema tunaenda Mtwara kumtengeneza Harmonize mpya, alimtaja. Mbona hajamtaja nani Rayvanny? Lava Lava, Mbosso, sio kamtaja Harmonize. Kwa hiyo Harmonize yeye hataki fitina, hataki ubaya. Lengo lake kubwa la kupiga hii simu ni kuchukua kijiti.
Okay. Mtazamaji, nadhani umeenjoy kabisa mahojiano haya mafupi na Mr. Pimbi, mzee wa busara. Amezungumza baada ya kauli ya mwanamuziki Harmonize kwamba wiki hii ni lazima nimpandie hewani, yani nimpigie simu kabisa Big Platinum. Huyu bwana ndio alinitoa kimuziki na huyu bwana ndiye mwanamuziki ambaye kapeleka game mbali. Lakini pia wanamuziki ni vyema tushirikiane, au sio? Ndio lengo ambalo Harmonize amezungumza. Lakini kama kuna kitu kingine kimejificha, basi tutaona. Harmonize kama kweli atampigia simu Diamond, basi itapendeza kweli kweli, na tuone watazungumza nini kikubwa zaidi, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama mnampinga Mr. Pimbi, basi unaweza kucomment hapo chini. Kama mnampinga Harmonize, comment hapo chini, ni muhimu kweli kweli, au sio? Shukran sana.
Pamoja mzee baba.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya wanataka zamishe meli.